Kwa hiyo kile chakula hujala wewe, amekula mgeni. Ndiyo, kwani kuna ubaya gani? Toba, nimefeli. Umefeli nini wewe mwanamke? Au ulitia sumu kwenye chakula? Hapana Mpemba, mimi siwezi kukutilia sumu. Sasa kwa nini unashangaa mimi kutokula kile chakula? Kile chakula nilikipika special kwa ajili yako Mpemba. Na si mbaya, hata mgeni pia ana haki ya kula chakula special. Mbona sielewi? Naona hali ya kumpenda mtu inanijia akilini mwangu. Na tena niliapa kuwa single milele. Sasa imekuwaje? Au kuna mtu kanipa dawa ya mvuto wa mapenzi? He, roho yangu mbona inakwenda mbio? Hamida, nimpende Hamida? Inaonekana nimelishwa limbwata mimi. Itabidi nimtafute huyo Hamida. Haiwezekani. Kwa nini fikra zangu zilete jina la Hamida alafu inatokea tu ghafla nampenda? Amenipa nini huyu mtu? Sasa mimi Mateso nimpe moyo wangu Maneno, itakuwaje kuhusu Semeni? Wote wanaonekana wananipenda kwa dhati. Sasa nimpe moyo wangu nani? Mateso mwanangu, unawaza kitu gani tena? Umesahau maelekezo ya daktari? Umeambiwa usiruhusu moyo wako kupendapenda tena. Acha hayo mambo mwanangu, tulia kwanza. Hapana mama, mimi wala siwazi wa chumba. Nimeacha hayo mambo. Mimi najua mwanangu Mateso, huwazi kitu kingine zaidi ya hicho. Lakini kumbuka ulikotoka, matatizo uliopitia. Unataka kuwa mgonjwa tena Mateso? Hapana mama, mimi wala siwazi mpenzi. Sikiliza mwanangu, mimi mama yako nakupenda sana, ndio maana nakwambia hivyo. Sasa mimi nikushauri tu, kaa mwezi mmoja, tulia kwanza, angalia afya yako. Baada ya hapo, tafuta mwanamke anayekupenda, sio unayempenda wewe. Angalia anayekupenda kwa dhati, na wewe mpende, mpe moyo. Maneno, naona unajaa kwenye njia zangu sasa. Unavamia msitu wa vibwengo. Achana na Mateso. Mateso ni mwanaume ambaye nimehangaika naye muda mrefu. Sitaki umfuatilie, muache. Mimi nampenda Mateso wewe. Hata mimi mwenyewe nampenda Mateso, na Mateso ananipenda mimi kuliko wewe. Nahisi wewe umerogwa, tena umerogwa na bibi yako Mzabi Chiku. Mateso hakupendi, wewe unalazimisha mapenzi tu. Na wewe si ulazimishe upendwe sasa. Tena kwa taarifa yako nikwambie tu, Mateso amenikubalia mimi na sasa hivi nina hatihati za kwenda kumtambulisha nyumbani. Dada, nikwambie tu, hii vita ni ngumu. Siwezi kuruhusu uwe na Mateso. Ni bora tukose wote. Nimehangaika sana muda mrefu kumtaka Mateso. Yaani wewe kirahisi hivyo uolewe na Mateso? Tutaona sasa mimi na wewe ni nani mwanamke ngangari kwenye hiki kijiji. Na kuhakikishia mwaka huu hauishi, nitakuwa nimefunga ndoa na Mateso. Hayo ni maneno tu kama lilivyo jina lako, hata kwenye kanga yapo. Mimi nakwambiaje, Mateso hawezi kukuoa. Sasa imekuwaje dawa zangu zimefeli? Nitafanikisha Hamida mimi kweli? Na nimempa limbwata mtu mwingine, sijui itakuwaje. Yaani badala ya kumpa limbwata Mpemba, nimempa limbwata mgeni. Itabidi nipange mashambulizi mengine, hili limefeli. Maria, kama tulivyopanga mke wangu, Hamida atakuwa mke kivuli hapa nyumbani. Sitamgusa wala kumfanya jambo lolote lile mpaka achoke aondoke mwenyewe. Sawa mme wangu, mi mwenyewe naamini ukimfanyia hivyo haya maisha atayachoka, ataondoka tu mwenyewe. Tena saa hizi nina wasiwasi naye, hata chakula chake nitakuwa nacho makini, kwa sababu hajatulia yule. Anaweza akaniwekea sumu au aniwekee limbwata ili nimpende. Tena umenikumbusha, leo nahisi kuna kitu aliweka kwenye chakula, maana kile chakula nimepika mimi, lakini alikuwa anang'ang'ania yeye apakue, nikashangaa. Na mie kile chakula sikula hata tonge moja, nimempa mgeni chote. Hivyo we babu umevurugwa. Mimi unavyoniona hapa Maneno, binti mrembo, nina hadhi ya kuolewa na wewe. Kwa nini binti? Mimi ni mtu maarufu hapa kijijini, na isitoshe nishaenda kwa mama yako, amenikubali.
Kwa nini usiolewe na mimi? We babu, mimi siwezi kuolewa na wewe. Ukiachilia mbali umaarufu wako na kazi yako hiyo ya kiganga unaoifanya, mimi siwezi kuolewa na babu kama wewe. Tena nikwambie tu, mimi tayari nina mchumba, wewe unajisumbua bure. Sasa nifanyeje Hamida mimi? Njia nyingine ni ipi? Kinachonipa wasiwasi zaidi ni yule mgeni niliyempa limbwata. Hawezi akaanza kunisumbua kweli yule. Ingia, mlango upo wazi. Samahani, mimi naitwa Moses. Nilikuja hapa jana nikala chakula. Nahisi niliwekewa limbwata. Sasa jana usiku sijalala. Nampenda sana mwanamke ambaye anaitwa Hamida.